Usiku wa Mei 29, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu sasa katika HOTMIX habari pamoja na mjadala usiku huu, tukiwa tumekuandalia taarifa mbalimbali tulizokusanyia kwa kutwa nzima ya hii leo. Jina langu ni Elikunda Matero, nitakuletea habari za kitaifa na hapo baadaye utakuwa na Samson Charles katika habari za biashara na uchumi, bila kusahau habari za michezo na burudani, na Belinda Semtande atakuja kwa usiku huu katika mjadala. Karibu sasa katika taarifa zetu. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo amemwapisha Kamishna wa Polisi Simon Nyakoro Sirro kuwa mkuu wa Jeshi la Polisi nchini. Miriam Makala anayo taarifa zaidi.
Hafla ya kuapishwa kwa IGP Simon Nyakoro Sirro imehudhuriwa na Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Kaimu Jaji Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, Naibu Mwanasheria Mkuu wa Serikali Mheshimiwa Gerson John Mdemu, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, makatibu wakuu wa wizara na viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam. Kabla ya IGP Simon Nyakoro Sirro kuapishwa kuwa mkuu wa jeshi la polisi nchini, Mheshimiwa Rais Magufuli alimvua cheo cha zamani cha kamishna wa polisi na kumvalisha cheo kipya cha Inspector Jenerali wa Polisi pamoja na kula kiapo cha uadilifu kwa viongozi wa umma kilichoongozwa na katibu wa utumishi wa umma kutoka Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma Bwana John Marco Kaole.
Mimi Simon Nyakoro Sirro naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mungu, Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Simon Nyakoro Sirro naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya Inspector General wa Polisi. Ee Mwenyezi Mungu, naomba nisaidie.
IGP Simon Nyakoro Sirro amechukua nafasi ya Ernest Mangu ambaye atapangiwa kazi nyingine.
Kipaumbele kikubwa ni uhalifu. Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba uhalifu unapungua kwa kiasi kikubwa ili Watanzania waweze kuishi kwa amani. Lakini uhalifu utapungua tukipata ushirikiano mzuri na jamii, kwa sababu hao wahalifu wanaishi kwenye jamii. Kwa hiyo ombi langu kwa Watanzania, ili tuweze kuishi kwa amani na utulivu, ni vizuri sana wakatoa ushirikiano kwa jeshi la polisi. Naamini kabisa tutaweza, kwa sababu hao wahalifu ni wachache na sisi ni wengi. Kwa hiyo umoja wetu ule ni lazima tutashinda. Lakini niwape tu onyo wahalifu kwamba siku zote uhalifu haulipi. Ung'ang'ania uhalifu, mwisho wa siku utaacha familia yako. Ni afadhali ufanye kazi ya halali, itakusaidia kuweza kulea familia yako, lakini ukijiingiza kwenye mambo ya uhalifu ya ujanja ujanja, haitakusaidia kitu, mwisho wa siku utaacha familia yako. Kwa hiyo kimsingi ninachozungumzia ushirikiano. Huwezi kupunguza uhalifu au kupambana na uhalifu kama hakuna nidhamu, kama kutakuwa kuna swala la rushwa. Kwa hiyo swala la nidhamu ni lazima tulizingatie sana, kuhakikisha kwamba kila mtu anafanya kazi yake kwa mujibu wa weledi wake, kwa mujibu wa kanuni na sheria zilizopo. Akienda tofauti, ina maana mwisho wa siku anakuwa ndiye mvunja sheria. Sisi ni law enforcers, tunasimamia sheria. Kwa hiyo lazima tuwe watu wa kwanza kutii sheria na kufuata sheria katika kazi zetu.
Waziri wa Ulinzi nchini Dr. Hussein Mwinyi amesema Tanzania itaendelea kushiriki kikamilifu katika ulinzi wa amani katika nchi zenye machafuko zikiwemo Congo DRC na Darfur chini ya mwavuli wa Umoja wa Mataifa. Lois Joseph anayo taarifa zaidi.
Waziri wa Ulinzi Dr. Hussein Mwinyi ameyasema hayo leo katika viwanja vya Mashujaa Mnazi Mmoja jijini Dar es Salaam katika maadhimisho ya kimataifa ya walinda amani, ambapo Tanzania imeshiriki kulinda amani katika vita mbalimbali chini ya mwamvuli wa Umoja wa Mataifa tangu mwaka 1995 na kwa sasa inashiriki ulinzi wa amani katika nchi za barani Afrika ikiwemo DRC, Darfur na huko Lebanon. Jumla ya wanajeshi 3500 wamepoteza maisha wakilinda amani tangu mwaka 1978, huku wanajeshi 117 pekee wakipoteza maisha kwa mwaka jana. Lakini Dr. Mwinyi amethibitisha ushiriki wa Tanzania katika ulinzi wa amani chini ya Umoja wa Mataifa kuwa ni muhimu.
Tutakuwa tayari kuendelea kutoa msaada kwa nchi ambazo zinahitaji wanajeshi wetu na vyombo vingine vya ulinzi na usalama wawe kule kwao kuwasaidia kurudisha amani katika nchi zao. Tumekuwa tunafanya hivyo kwa ufanisi mkubwa.
Michael Dunford ambaye ni mwakilishi mkazi wa shirika la Umoja wa Mataifa la usalama wa chakula WFP amesema mwaka huu kauli mbiu ni kuwekeza katika usalama duniani kote, na hivyo Umoja wa Mataifa utatekeleza kikamilifu uwepo wa amani duniani.
And had the message that we are constantly trying to improve our missions.
Lengo la Umoja Mataifa sio kulinda amani pekee, bali tunataka kuona mabadiliko ya amani katika jamii kupitia fedha tunazowekeza ndani ya masuala ya ulinzi na usalama katika maeneo tunapolinda amani.
We are trying to ensure that the money that is spent ensures that the communities we are providing have a solid foundation.
Katika afya, waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema hakuna mgonjwa wa Ebola nchini wala aliyehisiwa kuwa na virusi vya ugonjwa huo nchini Tanzania. Oliver Nyeriga anayo taarifa zaidi.
Mheshimiwa Ummy ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akitoa ripoti ya mkutano wa mwaka wa shirika la afya duniani WHO, ambapo hoja kubwa ilikuwa ni ugonjwa wa Ebola uliogunduliwa nchini DRC na kusababisha baadhi ya vifo katika nchi hiyo. Waziri Ummy amesema tayari serikali imeagiza mashine 4 za nyongeza kutoka nje ya nchi ili kuja kuongeza nguvu ya kupambana na ugonjwa huo nchini.
Na tayari tuna mawasiliano na WHO, hata zile mashine ambazo ziko sasa hivi pale mkienda airport, lakini na vituo vingine tunataka kununua bora zaidi, na tayari tumeshaanza utaratibu huo. Lakini pia tutaweka mabango katika vituo vyetu vyote vya vinavyoingilia wageni. Tunataka tu kwa mfano mtu akishuka airport au airport pale Mwanza, Arusha, Songwe na Kia aone moja kwa moja kama unatoka DRC au umesafiri kupitia DRC, basi tutakuweka pembeni ili tuweze kukubaini kama una maambukizi ya virusi vya Ebola au hapana.
Amesema ili kujikinga na ugonjwa wa Ebola usiingie nchini, hasa maeneo ya mipakani, wameanzisha utaratibu wa kuwapima wasafiri wanaoingia nchini, na kwa upekee wasafiri kutoka nchini DRC wanaandikishwa kwa ajili ya ufuatiliaji wa afya zao pindi waendapo kwenye makazi yao.
Lakini sasa hivi tumeanzisha rejista ya kurekodi wasafiri wote wanaotoka DRC. Sasa hivi tunawaekea rejista. Lengo letu wakitoka pale airport wanapokwenda, tunataka kufuatilia wanapokwenda na wanapoishi ili kuweza kubaini kama walipata maambukizi ya Ebola au hapana. Kwa hiyo wasafiri wanaotoka DRC tutaomba radhi. Kwa kweli ni suala ambalo kwa ajili ya kuwakinga na Watanzania na ugonjwa huu tutawaandikisha katika rejista maalumu ili tuweze kubaini. Lengo letu ni kuwafuatilia kule watakako kwenda. Kwa hiyo watajaza fomu maalum. Kama mtu ametoka DRC akifika airport, akifika katika bandari zetu au akifika katika vituo vyetu vya mpakani vya nchi kavu, atajaza fomu maalum.
Wakati huo huo, Waziri Ummy ameunda tume huru na kuipa siku 14 kwa ajili ya kuchunguza swala la Asma Juma Elias anayelalamika kuibiwa kichanga chake katika hospitali ya Temeke baada ya Asma kufika ofisini na kukataa majibu ya tume iliyoundwa na mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam.
Asante kwa kuendelea kuwa nasi katika taarifa zetu. Wasichana wengi hubaki nyumbani kwa kuwa mahitaji ya usafi wakati wa hedhi hayazingatiwi wawapo shuleni. Oliver Nyeriga anayo taarifa inayofafanua zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na kiongozi wa timu ya binti Lydia Charles kwenye mkutano na wadau wa hedhi salama kutoka ndani na nje ya nchi, ikiwa leo ni siku ya hedhi kwa upande wa Femina, wakati kwa dunia nzima kila tarehe 28 mwezi wa 5 ni siku ya hedhi, na kuongeza kuwa mara nyingi maeneo ya mashuleni hakuna maji, vyoo vya uhakika, mahali pasili pa kujisitiri na pia ukosefu wa taulo za kike za dharura. Amesema kwamba kuna aibu kubwa na miiko ya mila nyingi kuzunguka jambo hili na kupelekea watu kushindwa kuzungumza kwa uwazi.
Kwa hiyo ajenda nyekundu inamwangalia yule msichana ambaye katika kipindi cha hedhi anakosa siku 3 mpaka 5 kwa sababu anatakiwa kuwa katika mazingira ambayo atapata maji, atakuwa na choo ambacho ni safi ili aweze kujihudumia. Lakini ajenda hii nyekundu ipo kwa ajili ya kuangalia sasa hili swala halipo tu kwa binti, ila pia linagusa wavulana ambao wako mashuleni. Kwa hiyo kama Femina tunafahamu kwamba tarehe 28 mwezi wa 5 ni siku ya hedhi duniani. Na mwaka huu tunasema kwamba elimu ya hedhi salama ndiyo chachu ya maendeleo. Vijana wa kiume Watambue kwamba kuna namna ambayo wanashiriki. Unapokuwa na dada, rafiki, mama, hiki ni kipindi kigumu sana kwa binti. Kwa hiyo unataka kama kaka uelewe jukumu lako ni nini katika kipindi cha hedhi. Lakini pia tunataka mabinti wafahamu kwamba hedhi ni changamoto na kuna wengi wanapitia maumivu. Wanatakiwa wafahamu kwamba yale ni maumivu ambayo yanapita, hayawezi kutoa uhai wako. Kwa hiyo hata kama yanakuuma, yanakuumiza, unatakiwa uendelee kusonga mbele kwa sababu sio kitu ambacho kinaweza kuchukua uhai wako. Na cha mwisho ambacho pia Ajenda Nyekundu inaangalia ni kwamba kuna imani na tamaduni ambazo zipo zinazoichukulia hii hedhi tofauti.
Kwa upande wake, mdau wa maendeleo wa kupigania elimu ya mtoto wa kike nchini, Hasnat Ntuyeko, amesema ili kuleta usawa wa elimu kwa watoto wa kike na wa kiume ni vyema kuhakikisha vifaa vya kujikinga na hedhi hizo vinapatikana, na kuongeza kuwa ni 11% pekee ya shule nchini zina vigezo vya kuwasaidia watoto wa kike pindi wakiwa kwenye hedhi.
Huwezi kuzitatua mwanamke au binti peke yake. Tunahitaji muunganiko mzima wa jumuiya yote ya jamii ili tuweze kutatua hizi changamoto za hedhi salama. Tukiangalia tafiti iliyofanyika mwaka 2014 ambao alifanya Dr. Malebo katika wilaya 16 Dar es Salaam na Morogoro, inaonyesha 11% tu ya vyoo vyote vya katika shule hizo alizozungukia ndio vimeweza kumeet standard ya vyoo vinavyotakiwa kuwepo. Lakini 52% ya vyoo vya watoto wa kike havina milango, na 63% ya vyoo hivi pia havina mahali sahihi pa hawa watoto kuweza kutupia pads zao. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tunahitaji jamii kushughulikia hili swala kwa uharaka wa kiasi gani.
Kauli mbiu ya siku ya hedhi kwa mwaka huu ni elimu kuhusu hedhi salama ni chachu katika jamii.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inahitimisha habari za kitaifa, na sasa tukujuze zaidi kupitia Je Wajua.
Je, wajua?
70% ya Watanzania hawana uelewa kuhusiana na kupata msaada wa kisheria, uwepo wa wasaidizi wa kisheria na jinsi gani wanaweza kusaidiwa kisheria.
Je, wajua?
Jina sasa ni wasaa wa biashara na uchumi, na huyu hapa Samson Charles.
Asante sana Elikunda. Mtazamaji, tuanze na taarifa hii ambayo Umoja wa Ulaya umesema kuwa vijana wengi nchini bado hawajatumika ipasavyo katika ajenda ya uchumi na maendeleo, na hasa namna vijana hao wanavyoweza kutumia sanaa ya filamu kuleta mageuzi ya kiuchumi na maendeleo katika jamii wanayoishi. Taarifa ya Njonanje Samuel inasomwa na Bazili Mbakile.
Afisa habari wa umoja huo Bi Susan Mbise amesema hayo leo katika mkutano wake na wanahabari wakati akizungumzia shindano la uandaaji filamu na tamthilia fupi kwa vijana, shindano lililoandaliwa na Umoja wa Ulaya kama njia ya kushawishi na kukuza ubunifu utakaosaidia matumizi ya filamu katika kukuza uchumi.
Vijana wamekuwa wakiachwa nyuma kwenye kuzungumzia ajenda ya maendeleo. Na mara nyingi labda tumekuwa tukiwa na platforms mbalimbali, lakini tuseme platform hii ya filamu bado hatujaweza kuitumia vizuri kuweza kuzungumzia ajenda ya maendeleo. Na tunaona kwamba ni wakati mzuri sasa kuweza kuwapa vijana ambao labda wao kuzungumza sio uwezo wao mkubwa, lakini wanaweza kutengeneza kazi ya sanaa ambayo inaweza ikazungumzia ajenda ya maendeleo.
Katika mkutano huo, bodi ya filamu imewakilishwa na msemaji wake Bwana Abu Kimario, na hapa alikuwa na haya ya kueleza.
Kitu chenyewe kimekuja kwa wakati mwafaka. Unajua sasa hivi kuna yani soko la filamu linapanda linashuka, na watu wamekuwa wakilalamika kidogo content. Kwa hiyo hii idea ya kuja na kutafuta vijana ambao ni bado wachanga, kusema kweli ni kitu kizuri ambacho tunaamini kitasababisha kuja na idea mpya.
Kumekuwa na mapungufu kwenye sheria ya ushindani ya mwaka 2003 ambayo kimsingi ilitakiwa yaipe tume ya ushindani nchini FCC mamlaka ya mwisho ya kusimamia mashauri yote yanayohusu migogoro inayotokana na ukiukwaji wa sheria. Njonanje Samuel ameandaa taarifa hii inayosomwa zaidi na Basil Mbakile.
Mkurugenzi mkuu wa FCC, wakili wa Mahakama Kuu Dr. Frederick Ringo amesema hayo leo wakati wa tukio la uwasilishwaji wa matokeo ya utafiti kuhusu tathmini na mapitio ya hiari ya namna FCC inavyotekeleza sera na sheria ya ushindani, tathmini inayofanywa na shirika la Umoja Mataifa linalosimamia biashara na maendeleo, yani UNCTAD.
Mfano sasa hivi tukisema mtu ambaye ni mlaji, tukimpata tunamsaidia na tumefika mahali ambapo hatuwezi kumsaidia kisheria kutatua tatizo lake, mwisho tunamwambia uende mahakamani. Hasa wengi wanavunjika moyo kwenda mahakamani. Kwa hiyo tunarekebisha ili sisi wenyewe tuweze kutoa maamuzi ambaye atamsaidia mlaji. Sasa vitu kama hivyo vinatakiwa virekebishwe kwenye sheria.
Kwa upande wake, mwakilishi kutoka UNCTAD makao makuu ambaye ni mchumi mwandamizi wa shirika hilo Bi Elizabeth Gachuri amesema lengo la utafiti huo ni kuiwezesha FCC kuwa na sera na sheria zinazochochea ushindani na kuwepo kwa usawa katika biashara.
Mtazamaji, mwisho wa habari za biashara na uchumi kwa siku ya leo. Mimi ni Samson Charles, nikurejeshe kwake Elikunda Mateo.
Asante Samson Charles kwa habari hizo za biashara na uchumi. Na kwa kuwa wewe huendi sokoni kwa ajili ya kununua baadhi ya bidhaa, na jaribu tu kuulizia kwamba ni kiasi gani sasa zimepanda bei kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Hiyo ni utaenda kumuuliza dada sasa, wewe hilo jukumu si uliwezi? Asante sana Samson Charles. Na mtazamaji, sasa twende mapumziko, tukirejea ni michezo na burudani.
Haya.
Tafadhali usiende mbali. Na mtazamaji, karibu sasa katika habari za michezo na burudani. Jina langu ni Elikunda Materu. Kikosi cha wachezaji 24 na viongozi takriban 11 wa timu ya taifa ya Tanzania wanatarajiwa kuondoka kesho kuelekea nchini Misri kwa ajili ya kambi ya siku 8 ya maandalizi ya mchezo wa kuwania kufuzu fainali ya mataifa ya Afrika dhidi ya Lesotho utakaofanyika Juni 10 mwaka huu uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mwanamichezo wetu Fatma Rashidi anayo taarifa zaidi.
Afisa habari wa shirikisho la soka nchini TFF Alfred Lucas amesema Stars ipo kundi moja na timu za Cape Verde pamoja na Uganda na wanaimani kambi ya Misri itakuwa na manufaa, huku akiongeza kuwa kwa sasa hali ya kiungo wa Stars Jonas Mkude aliyepata ajali hapo jana inaendelea vizuri, na kwa taarifa za daktari anaweza kuungana na kikosi pamoja na kukitumikia pia katika mechi ya Juni 10 mwaka huu.
Kambi ya Misri itakuwa na mafanikio makubwa sana, na mchezo wetu dhidi ya Lesotho utakuwa ni sehemu au utakuwa ni chachu ya sisi kuweza kufanya vizuri, au utakuwa mwanzo mzuri, hasa tukirejea kuwa mcheza kwao utuzwa. Kwa hiyo kikosi kitachoondoka ni wachezaji 24 na viongozi wa benchi la ufundi wako 8, lakini vile vile maofisa wengine kutoka secretariat na pamoja na mkuu wa msafara wako kama watatu. Kwa hiyo nazungumzia kikosi cha watu kama 35 hivi kwa ujumla wake ndicho kinachoondoka kesho kwenda kambini, na tunatarajia kurejea hapa tarehe 8, kwa maana kwamba usiku wa kuamkia tarehe 7 kuamkia tarehe 8 tutakuwa na maandalizi ya mwisho mwisho kabla ya kucheza na hao wenzetu wa Lesotho. Kwa hiyo bado Watanzania tunawaomba kikubwa kabisa tuombee dua timu yetu iweze kusafiri salama, lakini vile vile tumwombee dua akae vizuri zaidi kiungo mkabaji wa timu hii na nahodha msaidizi Jonas Mkude. Tulikuwa na mazungumzo asubuhi na madaktari pale Muhimbili, wameelezea kwamba anaweza akamruhusu mchana huu kwa sababu amepata nafuu, lakini zaidi ya hapo wamesema kwamba anaweza akatumika kwenye timu.
Naam, kwingineko uongozi wa Azam FC umekanusha taarifa za wachezaji wao akiwemo mlinda mlango Aishi Salum Manula kusaini mkataba wa timu nyingine ya ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa ajili ya kuitumikia kwa msimu ujao wa mwaka 2017-2018. Mwanamichezo wetu Fatma Rashidi anayo taarifa inayofafanua zaidi.
Afisa habari wa Azam FC Jafari Idi Maganga amesema wapo katika mazungumzo na baadhi ya wachezaji waliomaliza mikataba yao ndani ya klabu hiyo, lakini wameshaachana na mshambuliaji John Rafael Bocco, huku akiongeza kuwa wameingia mkataba wa mwaka mmoja na kocha Aristica Cioaba kwa ajili ya kukinoa kikosi hicho kwa msimu ujao wa ligi.
Kumekuwa na maneno kwamba Aishi sio anaondoka, Kapombe anaondoka, Sure Boy anaondoka, Gray anaondoka. Hizi taarifa sio kweli. Wachezaji hawa bado wako na Azam Football Club, kwa maana kwamba Kuna baadhi yao mikataba imekwisha, lakini wapo on process na uongozi wa Azam Football Club kuweza kukaa na kuongea, kuangalia jinsi gani ya kuweza kuingia mikataba mipya tena na klabu, kwa maana ya kukubali masharti ya klabu na kukubali kuendelea ndani ya Azam Football Club kuitumikia kama walivyoweza kutumikia katika mikataba yao iliyopita. Kwa hiyo hizi tetesi tu ambazo zinasema mara Aishi anakwenda huku, mara Boko nani huyo Gray anakwenda huku, mara sijui Shomari Kapombe anakwenda huku, mara Domaya anakwenda huku. Hizi ni taarifa ambazo ziko mtaani, lakini taarifa ninayokupa mimi ambaye ni msemaji wa klabu, mchezaji John Bocco Rafael tulikuwa naye kwenye Azam Football Club kwa muda mrefu, na ni mchezaji ambaye ametumikia timu kwa muda mrefu tangu timu ina survive kutoka kwenye madaraja ya chini kwenda juu. Lakini kwa taarifa ambazo uongozi umenipa ni kwamba Boko mkataba wake umekwisha na Azam Football Club, lakini kinachoendelea ni kwamba Boko Azam Football Club haitoendelea naye kwa maana ya baada ya mkataba wake kuisha. Kwa hiyo uongozi wa Azam Football Club unamtakia Boko kila la heri katika maisha yake baada ya kumaliza mkataba wake na Azam Football Club. Mwalimu ameshaingia mkataba na Azam Football Club baada ya kumaliza ligi, atakuwa nasi tena kwa kandarasi ya mwaka mzima. Kwa hiyo bado nafasi ya kuijenga Azam Football Club anayo. Nasi kama Azam Football Club tumemwamini na tumempa majukumu sasa ya moja kwa moja baada ya kumpa majukumu yale ambayo yalikuwa ya nusu muhula.
Taarifa hiyo inahitimisha habari za michezo na burudani pamoja na taarifa mbalimbali ambazo tumekuletea kwa siku hii ya leo. Kumbuka unaweza kuperuzi zaidi na zaidi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv na kujadilia nasi kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa facebook.com/eatv.tv. Hapo baadaye utakuwa na Belinda Semtandi katika mjadala, na leo anazungumzia masuala ya ulaji wakati unavyosaidia mmeng'enyo wa chakula mwilini. Unakulaje wewe? Sasa kuungana na Belinda Semtandi uweze kupata zaidi kuhusiana na hilo. Tumemwona Francesco Totti amefanya michezo kwa miaka 25 na katika timu hiyo hiyo akiwepo katika nchi hiyo ya Italia bila kutamba na kwenda popote. Lakini kushauri tu wahenga wale kutuambia kwamba usitake makubwa kabla madogo hujayaweza. Jina langu ni Elikunda Materu, na tafadhali tufanye kazi hii tena panapo majaliwa.